Pale kwa nyumbani mtaona magodoro pale Kangemi zimejaa waliokienda huko nyumbani. Twende twende, makofi mazuri.
Yesu ibulwa mulitala ya Yuda. Yesu ibulwa mulitala ya Yuda. Yesu ibulwa mulitala ya Yuda. Jesus was born, Jesus was born in Bethlehem of Judea. Jesus was born, Jesus was born in Bethlehem of Judea. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu ibulwa mulitala ya Yuda. Yesu ibulwa mulitala ya Yuda. Yesu ibulwa mulitala ya Yuda. Yesu ibulwa.
Makofi mazuri wa mama wanapoingia. Mashene balai bebe.
Mbele yenu ni wamama wa Uthiru, tuko tayari kuimbia wimbo wa Injili nambari 152, kisha tuwakaririe mamlaka kutoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa pili mstari wa kwanza hadi 6.
Waimba sikizeni, malaika mbinguni, wimbo wa tamu sana, wa pendo zake Bwana. Duniani salama kwa wakosa rehema, sisi sote na tuimbe, nao wale wajumbe. Waimba sikizeni, malaika mbinguni. Ndiye Bwana wa mbingu, tangu milele Mungu amezaliwa mwili, mwana wa mwanamwali, ametoka enzini kuja ulimwenguni, Mwokozi atufie ili tusipotee. Waimba sikizeni, malaika mbinguni. Saidi wa amani ametoka mbinguni, jua la haki ndiye atumulikiaye. Amejivua enzi alivyo na mapenzi, ataka kutuponya, kutuza
Mathayo Mtakatifu mlango wa pili mstari wa kwanza hadi sita inasemaje?
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akawakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewalinda watu wangu Israeli.